Tunaongoza ligi, Yanga hajacheza. Brother, ni aina ya mechi ambayo unatamani umlaumu Singida, ukiangalia aina magoli yaliyofungwa unaona Singida akapambana, unatamani wapongeze Yanga, ukiangalia nimevaa jezi ya Simba, unabaki tu unaugulia kwa ndani, unaunguruma mm. Lakini Yanga inavyocheza, guys, tuwape kombe lao. Sioni mechi ambayo Yanga ana uwezo wa kuangusha alama hata moja.
Kila hata Dodoma ukudhania kama anadondosha.
Brother, ile mechi ya Dodoma Yanga hajafungwa, kajifunga. Yanga kajifunga. Kwa hiyo Yanga anapambana na sidhani kama atakubali tena kuachia tena ile game. Unaona sasa hivi Yanga Simba akicheza Yanga anashikilia moyo. Hiyo nafasi hawezi kuiruhusu tena guys.
Watu wanasema ugomvi wa leo ulikuwa ni wa ndugu Beka na Bakari.
Of course ilikuwa ni mechi dume sana. Singida alitamani afute uteja. Kipindi Yanga anacheza na Dodoma walizungumza hivyo hivyo, ni mechi ya Beka na Bakari, lakini Dodoma alivyomfunga Yanga tukabadilika, tukaenda tukampongeza Shentembo. This time Yanga kapambana kashinda, tunaambiwa ni mechi ya Beka na Bakari. Of course Yanga na timu bora, ana uwezo wa kumfunga yoyote kwenye ligi yetu. Kwa hiyo mimi nadhani kila timu kwenye ligi iliyofungwa na Yanga ni Beka na Bakari, sio nataka kusema hivyo. Kwa sababu katika ligi nzima timu iliyobarikiwa kumfunga da Young Africans ni Dodoma peke yake. Si wenyewe Simba tumewapeleka kwenye uwanja wenye matope, tumeshindwa kuwafunga. Singida ataweza kumfunga Yanga hapa kwenye pichi iliyonyoka? Haiwezekani.
Mchome, magoli ya Allan Okello Starboy.
Naam.
Tuzungumzie na la kwanza lile ambaye anamfunga Metacha Mnata.
Kwanza ni aina la goli ambalo limepigwa kiufundi. Unajua Metacha hajaona ule mpira. Singida, benchi la Singida limemtoa Metacha kwa kumuonea. Ni kama wanamdisvalue Allan Okello. Mimi sijapenda. Walipaswa wampe heshima yake kwa sababu aina ya goli lililopigwa limezunguka ukuta. Lile halijavuka, limezunguka ukuta. Mara ya mwisho ile faul alipiga Messi akazunguka ukuta hivi likaenda kufunga. Unamlaumu golikipa nini? Walipaswa wamwache aendelee. Haya, huyu waliomleta sio Obasegie, kapigwa goli ngapi? Na yeye walipaswa wamtoe sasa akadake Masanza. Yaani nilikuwa na hamu nimuone msemaji ndo anadaka pale naye apigwe zingine mbili.
Lakini naona goli la kwanza ni kama vile la uzembe, hajaruka, hajaonyesha reaction yoyote.
Huwezi kuruka mpira aliopiga Starboy Allan Okello. Umepigwa kiufundi. Magoli kama yale tushashuhudia sana kwenye mechi za EPL, kwenye La Liga, mbona kwenye Bundesliga kuna mipira inapigwa ukimlaumu golikipa hujui mpira. Yaani mimi kama kocha wa Singida anamlaumu Metacha Mnata kwa lile goli. Mimi namuona kabisa kocha anahitaji vitu vya kujifunza kwenye mpira.
Yanga wanarejea sasa kileleni baada ya masaa, kabla hata masaa 24 hajatimia.
Yanga amerudi sehemu yake ya kudumu. Ile ndio sehemu yake anastahili kukaa. Huwezi kuwa na kikosi bora alafu ukakaa nafasi ya pili, ni haramu. Yanga ameenda sehemu anayostahili. I believe amekaa pale kileleni, hashuki tena, kwa sababu unaona mechi ya jana ya Coast, Chama tayari washaanza kumpiga miplasta huku nyuma kwenye misuli, ina maana tayari misuli ishaanza kukataa, kwa sababu anacheza back to back, na mechi unavyojua ni back to back, ina maana tayari tunayemtegemea tayari anachoka. Na mimi kiukweli, sikiliza mwandishi, mimi kiwango kizuri, kwa nani anayepinga?
Lakini anaonyesha kiwango bora.
Chongo ni mfalme wa vipofu. Chama kipindi yuko Yanga alikuwa anakaa benchi. Wewe unaona Okello na Chama unaondokana nani? Starboy, dirisha dogo, chukua numbers, jumlisha hizi man of the match za kupeana peana, achaneni nazo, angalieni numbers. Una deserve kuwa man of the match. Una goli ngapi? Una assist ngapi? Mwangalie Allan Okello, dirisha dogo, chukua magoli ya Chama na assist za Singida, jumlisha.
Lakini Chama ni mchezaji wa timu yako.
Pendwa kabisa, timu yangu pendwa. Nikiona mtu anasema vibaya Simba nasikia kulia. Naliaga sometimes nikisikia mtu anasema vibaya Simba naumia.
Unaumia.
Mbona wanasema sasa katika Simba ipo kwenye moto wake, hujawahi kusema lolote jema.
Sio Simba iko kwenye moto, Chama anataka mkataba. Kuna vitu viwili watu wanachanganya. Kuna Simba iko kwenye moto na Chama anataka mkataba.
Simba yote wanasema iko moto, Libasse Gueye.
Chama haiwezekani, basi haiwezekani mchezaji unachukua man of the match mara tano mfululizo, unacheza na vilema hapo uwanjani, unacheza peke yako.
Libasse Gueye. Kachukua dhidi ya Yanga lakini
Sawa, baada ya Yanga angepaswa achukue Mpanzu, achukue Libasse, kwa sababu na wenyewe wanafanya kazi kubwa.
numbers.
Numbers gani? Libasse hajafunga mechi ya jana. Hajafunga?
Amefunga.
Kwa nini hajapewa man of the match kapteni Chama?
Chama kapiga assist mbili na mpira mkubwa.
Assist ya kona.
Mudathir anafikisha magoli 8 kwenye NBC Premier.
Hebu angalia Mudathiri kafungiwa mechi tatu. Karudi kamfikia Chama. Je, tunampa haipa tu kwa sababu Chongo ni mfalme wa vipofu. Hebu angalia hizo goli 8 na 9. Yanga wanazo watu wangapi? Mwanangu, ukiona timu man of the match ni mmoja, akiumia wewe vuta picha. Chama akiumia kama mimi ninavyoomba, tulia, kama mimi ninavyoombea Chama aumie ili na wengine wapate nafasi. Kweli kuna watu wanafanya kazi kubwa hawapewi heshima.
Akina Libasse Gueye, akina Elie Mpanzu Kibisawala. Mimi naomba Mungu Chama umie na wao wapate heshima.
Fair opinion, ukiwa fair opinion kabisa.
Kwa Kiswahili.
Yes, unatamani nani katika mechi ambazo zimebaki kutokana na performance yake ambayo anaonyesha katika hizi timu zote labda tatu zinazowania ubingwa, nani unataka achukue ubingwa wewe kama Mchome mtu wa boli?
Sawa, nakuelewa. Kwa kweli mimi kama mtu wa mpira naangalia mechi dakika 90. Yanga anashinda magoli ambayo hayana mazonge mazonge. Kosi jana walipaswa, tulia, sijamaliza, natoa maelezo.
Unataka nani achukue?
Ilipaswa kosi leo jana wafanye hesabu kama Singida watoe goli kipa.
Mzunguko ni mkubwa Mchome, nani unataka achukue? Mchome, swali ni jepesi, nani achukue?
Nani
Aliye bora achukue.
Nani sasa?
Yanga, kwani kuna timu bora zaidi ya Yanga Tanzania? Wewe unataka unigombanishe na wao, unataka City. Yanga ni bora kuliko timu yoyote kwa sababu ndio timu iliyofungwa na timu mbovu. Inauma.
amefikisha magoli 47 kwenye msimamo wa magoli ya kufunga. Inazungumza nini ikiwa ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi na kuruhusu magoli machache ya kufunga?
Yaani ukisema Yanga ni mbovu, basi ligi nzima imeoza, kwa sababu Yanga ndio ina magoli mengi ya kufunga na ina magoli machache ya kufunga. Ukisema ligi mbovu, ukisema Yanga mbovu, ina maana ligi nzima imeoza, ina maana Yanga bado anaonesha ubora, kwa sababu hayo magoli 47 hata na sisi Simba tuna mchango wetu pale hayo magoli. Unaweza kusema Yanga amefunga timu ndogo goli 47, lakini ukihesabu goli za Simba zipo mbili pale tumechangia. Ina maana Yanga anamfunga timu yoyote katika ligi ya NBC.
Tumeona rotation kwenye kikosi cha leo eneo la beki hajaanza Bakari Nondo Mwamnyeto, kaanza Frank Assinki. Watu wanasema ni kama Mwamnyeto sasa wameanza kumweka pembeni pembeni.
Yaani kwanza niwapongeze da Young Africans. Unajua Mwamnyeto baada ya kujifunga kuna baadhi ya wachambuzi wetu sisi walianza kumtoa mchezoni. Yanga wametumia opportunity hiyo kumrudisha leo kwenye mechi na unaona
Shinda leo tunaenda nafasi ya 4. Shirikisho kuna Al Ahly.
Hapo alikuwa
Bwana Godi, kuna magoli matatu hapa nakupa. Ngoi.
Fabrice Wangoi
Fabrice Ngoi
Fabrice Wangoi
goli lile kule
kutoka Namungo. Kuna Paul Peter Kasunda.
Mama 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 Joao Pedro afungi.
Alafu kuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Kawaida kawaida.
la kwanza Paul Peter Kasunda, lile goli la jana, namna ambavyo amepiga kwenye ule mstari wa nje ya 18 lile goli lazima ujue Pop
Balaa. Lazima ushushe. Kwa ule mshindo wa Pascal Peter.
lile ni goli ambalo linachukua dhamana ya ajira, lile goli la Paul Peter Kasunda.
Balaa.
Goli la Fabrice Wangoi linachukua dhamana ya ndoa, yaani mtu kafumaniwa anatakiwa achike. Ukimwonyesha goli la Fabrice Ngoi Wangoi linachukua dhamana ya ndoa. Goli la Clatous Chota Chama alilofunga dhidi ya Yanga, ukimwonyesha mtu ananungunika kama alivyonungunika Rio Ferdinand.
Lazima aanze offside au sio offside?
Oh, kama anashonwa.
Sio matatu tu. Yaani in short Udede anatuchimba ili tumwambie goli gani ni bora. Goli la kwanza, ngoja, goli la kwanza kwa ubora mpaka sasa hivi ligi ilipofikia ni la Paul Peter Kasunda dhidi ya nani?
La Chama ni kamkumbe kamkumbe. Paul Peter Kasunda dhidi ya Fountain.
Fountain. Goli la pili ni la Tibandeke wa TRA.
Bita milioni.
Katikati ya kiwanja kaliweka mpaka kawafunga Mtibwa.
Bita milioni.
Goli la tatu ni Fabrice Wangoi wana Mungu yule. Goli la nne unaambia Joseph akanda nao wa TRA alipiga mdude.
Goli la Chama liko mbali sana. Akandwa nao.
Wewe yule mtoto wa Fountain Gate umemsahau.
Goli la tano ni Andrew David wa Fountain Gate.
La kwanza lile.
Sasa hilo ndo la tano. Sasa la sita ni la Prince Dube dhidi ya Singida kule Airtel.
Tungeuana hapa.
Wanasema hayo yote hayajaonekana na CNN. Halijachambuliwa na wachambuzi
Sasa
Sasa wewe
wakubwa
CNN ni jambo
ujue, ngoja
kama Rio
tu la
nikwambie Dede,
Ferdinand.
kuonekana.
hiyo mimi nitakueleza. Watu wote hao kamkumbe kamkumbe wanaoposti hao wote nani?
Ahmed Ally anasema goli lenu linaonekana Mavala TV. Goli lenu.
Unamwona huyo Minaali na wenzie kamkumbe kamkumbe, sawa?
Kamkumbe kamkumbe.
Wanaposti goli la Chama kwa sababu ile ilikuwa ni dabi ya Kariakoo na tulikuwa mahasimu tunaoshindana, na ni kwa sababu wao wanaipenda Simba kwenye nchi hii, ujue hiyo haipingiki. Dede, mimi nakujua wewe shabiki wa timu gani? Mavala namjua.
Manungu huyo.
Yani Manungu nakujua, si mtu wa Morogoro, timu yako Morokidisi, mimi sinakujua.
Manungu gani?
Na
Isaya Dede, wewe ni msemaji wa Morokidisi.
Semaji wa Morokidi.
sadaka.
Yaani siwezi kuongopa kwenye hilo.
Au unasemaje mwanangu?
Wewe unabisha kama wewe msemaji wa Morokidisi.
Sasa mimi naweza nikabisha tena na Dede. Nabisha vipi wewe mtu umecheza na Kibwana Shomari?
Namjua mimi huyu hapa mimi namjua.
Mzee huyu
Wewe Malcolm Zumbe nakujua. Nawajua wote hapa.
Sostenes umemsahau.
Ndunguru huyu ndo wa LSFC.
Mama mama mama.
Wa LSFC huyu hapa wa LSFC nawajua wote. Kwa hiyo linapoingia goli, kama goli limefungwa na mchezaji wa Wireless kwenye mashindano ya Wireless Super Cup, huwezi ukamwambia goli la Yanga ni kali kuliko goli la Wireless.
Uniambie chochote.
Lakini ile la Chama tofauti.
Lakini Minaali ni MC wa Simba Sports.
Tofauti wake uko wapi?
Sawa, lakini lile goli limechambuliwa before ya Mina Ali.